Yes, bwana, mambo vipi? Ni matumaini yangu uko fresh, upo good. Jina langu mimi naitwa Deco B. Katika kupita picha zangu leo bana, nimekutana na jamaa mmoja ambaye kutokea Chuga alikuwa na trend sana kupitia mtandao wa TikTok. Anajulikana kama FMC ndo umeposti. Lakini kipindi hicho bana alitrend sana akiwa anamsifia Chief Godlove.
Sasa unakosea.
Na watu wengi wakasema bana ni chawa wa Chief Godlove.
Usimtaje huyu mtu bro. Yaani spendi yani.
Sasa leo nipo naye hapa tukipiga stori za hapa na pale. Naona leo anatuambia bana eti nisitaje jina la Chief Godlove, wakati kipindi cha nyuma alikuwa anamsifia kinoma noma kupitia peji yake mpaka watu wengine wakawa wanamuita chawa wa Chief Godlove.
Kabisa, yani kabisa.
Tutapiga naye stori za hapa na pale, ni kwa nini this time anasema astajo, lakini pia anaendeleaje pia na mbanga zake. E bana, FMC ndo umeposti, nakuaje dingi?
Rasta, yes Rasta, ni aje mzee?
Fresh sana, mambo anaendaje?
Eh bana, good sana, uko poa?
Niko fresh bana. Kipindi cha nyuma ulikuwa tunakusoma zaidi kwenye mtandao, lakini ukawa uonekani kabisa, ulikuwa uko wapi? Lakini pia leo tumekukuta mazingira haya ya dukani. Unafanya nini? Ukimya wako wa muda mrefu chanzo kilikuwa ni kipi?
Eh bana, kwanza mimi ni mfanya biashara. Nafanya biashara sehemu mbalimbali, nauza nguo, au sio bana eh? Kwa hiyo mambo ni mengi kiukweli, huwa natoka sana. Kwa hiyo ndo maswala ni mengi sana, na ukizingatia maswala ya mitandao, media, kwa hiyo maswala ni kama hayo. Kwa hiyo mambo ni mengi sana mzee wangu.
Okay. Kwa hapa ni dukani kwako, sio?
Yeah man, hapa ndo FMC Wear Collection. FMC ndo umeposti. Yes Rasta.
Kwa hiyo FMC Mnyamwezi fulani ambaye ana trend kwenye mtandao lakini anasukuma mtumba kimtindo.
I say, yeah, yani tena mimi nakupa hadi idea za kuuza mtumba kabisa. Yani unauza nguo na unapata faida kali. Umeona bana, kwa hiyo cha msingi kabisa, kwanza don't give it up, usikate tamaa. Lakini pia usije ukakubali kupita chochochocho, usiwe muongo muongo, kuwa mtu fulani ambao umenyooka sana.
Kipindi cha nyuma ulitrend zaidi kwa kuwa unamsifia Chief Godlove.
Yeah.
Ile iliishia wapi? Ni kwa nini haukuendelea nayo tena?
Bana, mi spendi yani kabisa bro mtu amtaje Chief Godlove kwa sababu yani kuna vitu vingi sana ambavyo mimi sivipendi kwa jamaa. Yani mtu ambaye anamtaja taja sipendi, yani sipendi kabisa yani, kwa sababu kwenye haya maisha ukishakuwa muongo, ukishakuwa mtu fulani ambaye yani wewe ni unaongea yani bro, hamna kitu kinaniuma na Wakenya wenyewe wanaelewa hili swala. Chief Godlove amekuwa ni muongo. Si useme tu sina pesa, eh? Sema tu sina pesa. Mambo ya kufake life ya nini, eh? Juzi kati jamaa amemwahidi jamaa wa watu kwamba oh, kuna dogo namuona mtandaoni nitamsaidia pesa, ana mzazi wake sijui matibabu nini nini nini. Kiko wapi mzee? Hakuna alichokifanya. Hatujaona hata risiti. Hatujaona chochote ambacho amekifanya. Ni masuala ya kufake life. Ndio maana sipendi bro, utanikwaza. Utanikwaza brother. Yaani utanikwaza, mimi sipendi kumuongelea.
Chief Godlove ana hela?
Ya, kabisa hana. Naposema Chief Godlove hana hela, namaanisha vitu hivi hapa. Juzi Chief Godlove amemwahidi jamaa wa Kenya. Yaani amemwona jamaa wa Kenya ana aso na baba yake, baba yake ni ameparalyze, ana mkono fulani wa hivi, anahangaika naye, akaanza kuna kijana nimemuona mtandaoni nitamsaidia. Kiko wapi? Kijana wa watu akajitutumua mpaka naye akaposti kwamba tajiri amemposti, Kiko wapi? Umeona bana, eh? Lakini pia juzi kati jamaa amemposti mdada wa watu, mtoto wa watu, eti oh, huyu nitamsaidia. Kitu ambacho mimi kimenishangaza ndugu mwandishi ni kwamba mwandishi huyu anasema Chief katoa milioni 6 kwa huyo dada, huyo mwanamuziki. Huyu anasema katoa milioni 3. Chifu anasema sijui amemwambia rekodi ngoma 6 sijui nini. Ifike mahali tuwe real. Maswala ya kuwa waongo tena hayafai. Kwa nini mtu unakuwa muongo unadanganya, eh? Wewe jiulize sasa hivi Sabato yuko wapi? Sabato alikuwa yuko kindakindaki hivi na Chief Godlove. Hivi ushajiuliza kwa nini Sabato hayupo na Chief Godlove? Hivi ngoja nikuambie kitu kimoja bro. Ngoja nikuulize. Hivi unadhani kwa nini Sabato hayupo na Chief Godlove sasa hivi? Wewe unadhani kwamba kama Chief Godlove angekuwa na hela, Sabato angekaa mbali na Chief Godlove? Unatakiwa utumie mind setting in creating captured from God. Tumia akili. Unatakiwa utumie akili kwamba ukiangalia kabisa yani kwa macho ya nyama sio ya rohoni, unaona kabisa kwamba Chief Godlove hana kitu. Chief Godlove anaigiza maisha. Bro, watu wa Mbeya sio wajinga. Watu wa Mbeya sio wa Mbeya.
Wana akili timamu, ndio maana wakaona kabisa kwenye swala la ubunge huyu tumpunguze. Hivi tukiangalia kwenye upande wa jinsi anavyonunua magari, sijui Maybach, sijui nini nini anayoyatangaza, yeye na Baba Levo nani ambao anaonekana mwenye fedha? Eh? Wewe niambie, yeye na Baba Levo. Aya, wewe unadhani kwa nini watu wa Kigoma wamepita na Baba Levo wameachana na Chief? Kwa sababu watu hawataki ujanja ujanja. Yaani watu hawataki kona kona, watu hawapendi ujanja ujanja. Kiukweli Chief Godlove ana fedha, ana pesa. Na pengine hata mimi nimemzidi utajiri.
Hana fedha wakati anamlisha mbwa kuku.
I say bro, sikia nikwambie kitu kimoja. Swala la kula, wewe kwenye maisha yako ukiona swala la kula linakusumbua au swala la kula liko akilini mwako, maisha yako ni magumu sana. Kwa hiyo kula ni swala la kawaida sana kwa Mtanzania yoyote yule. Mimi nakwambia ukweli. Kama unataka kuamini, atuonyeshe kadi za yale magari.
Kula ni swala la kawaida kwa Mtanzania yoyote, lakini sio kumlisha mbwa kuku.
Sikiliza, unaposema kumlisha mbwa kuku, kwani ukikutana na kuku amekufa huko njiani ukamchukua ukaenda kumnyonyoa ukampa mbwa, hata kula? Mnaita kimbudu, sijui kimbudu. Hata kula, wewe niambie tu bwana. Afu nimeshakwambia utanikwaza. Hem, sogeza mic yako bana hapa. Utanikwaza. Ah.
Kwa hiyo unataka Chief Godlove aonyeshe kadi za magari, sio?
Chifu, onyesha kadi za magari. Chifu, huyo mtoto uliosema umemsaidia milioni 6 pamoja na miziki, sijui amerekodi miziki. Tuonyeshe risiti. Yule dogo wa Kenya, wa Kenya mnanitazama, mwambieni Chief Godlove amsaidie yule jamaa. Yule mzee yuko pale kitandani kila siku anasema, wewe Chief Godlove si alisema atatusaidia juu sasa mbona amekaa kimya? Buda. Mzee wa watu anaishia kupika musheveve, anaishia kupika omena, akati chifu alisema kwamba atamsaidia. Bro, what do you think? The life after lie. Yaani kuna maisha baada ya uongo. Ah. See. Yaani inauma sana yani. Ah.
Kwa mkusanyiko wa hayo matukio, pengine labda chifu aliahidi kumsaidia mtu ikashindikana, ndio kilifanya wewe ukaacha kumposti.
Sio ilifanya mimi nikaacha kumposti. Mimi nimeona kabisa naenda kwa shetani, bora niende kwa P Diddy kuliko kufanya kazi na Chief Godlove. Oya, bora walinyama kwa P Diddy, sawa, kuliko ugali dagaa kwa Chief Godlove. Mimi nakwambia ukweli
Kwa nini inakuwa hivyo?
kabisa, kwa sababu tutafeki mpaka lini? Mpaka lini? Rasta never say no, never say nini? Ngoja. Ngoja, Rastaman never lie, never lie. Rastaman never lie. Yani Rasta ongei uongo. Mi bro nilikuwa natumika tu. Yani mi nilikuwa nakuwa chawa wa mtu sehemu ambayo nilikuwa naona
Kwa hiyo wewe uko tayari kwenda kula walinyama kwa P Diddy, sio?
bora walinyama kwa P Diddy kuliko ugali dagaa kwa Chief Godlove. Mimi nawaambia ukweli acha. Bora ukaangalie movie. Yani bora ukaangalie movie bro. Yani kuliko mimi ni yani say yani bora hata nishabikie nani Simba kuliko nimshabikie Chief Godlove. Walai tena.
Sasa kwa P Diddy si utafanywa vibaya ndugu yangu?
Ni sawa, bora hata huko ambapo upajui, lakini Chief Godlove unatudanganya. Chief Godlove siku ukionyesha kadi ya hiyo nyumba ambayo unaiita kwamba ni Chief Foundation, sawa eh? Watanzania waje wanikate hizi rasta. Bro, mimi ni rasta man. Umeona? Mimi ni rasta, sawa eh? You led for the city many years have go. Chief Godlove is liar. Bro, Chief Godlove akionyesha kadi za, akionyesha atimiliki za haya manyumba yake. Bro, mimi nakwambia nanyua hizi rasta. Mimi nakwambia ukweli. Mimi nakwambia. Eti nashangaa wajinga wajinga wanamfananisha Chief Godlove na Diamond. I say inachekesha sana I say. Hebu nanisogeza bana ndugu yangu, hii maiki wametumia watu wangapi mzee?
Kipindi kile unamposti, labda unaweza kutuibia siri kidogo. Umesema Chief Godlove hafai kulinganishwa na Diamond. Labda kwenye utajiri wa Chief Godlove labda ni milioni ngapi mpaka unasema haifai kumlinganisha na Diamond Platnumz?
Kipindi nisikilize. Alafu wewe mbea mbea sana wewe. Yaani unapenda umbea wewe jamaa. Sikiliza nikwambie kitu. Kipindi Chifu anatulipa tumsemee kwa mazuri, sawa eh? Na nadhani teksti zake nilikuonyesha, sawa eh? Nilikuonyesha meseji zake, miamala yake ambao alivyokuwa anatulipa ili tumuongelee kwa mazuri. Zile hela hatuwezi jua, labda alikuwa anatoa kwenye vikoba.
Tatizo hapa Bongo masponsa ni wengi bro. Sawa eh? Mimi mwenyewe sasa hivi naweza nikachukua Land Rover au nani Range, nikaiandika FMC ndo umeposti, nikaweka pale nikasema FMC ndo umeposti 1, nikaenda nikachukua gari lingine FMC ndo umeposti 2, nikasimama pale mapicha nini hivyo. Lakini nikiambiwa nilete kadi ni mvurugano, ndo kitu kinachomkula Chief Goodlove. Sijui umenielewa? Ndo kitu kinachomuumiza Chief Goodlove.
Wewe ulilipwa shilingi ngapi ili muongolee Chief Goodlove kwa mazuri?
Kiukweli Chifu alikuwa anajitutumua sana kunilipa. Alikuwa ananilipa pesa nyingi sana sana, lakini hauwezi jua pesa zilikuwa zinatoka wapi. Kuna watu wanachukua hela mahali hata ya mkopo. Mtu hata ameuza mashamba huko ya familia ili tu aonekane kwamba ana trend. Sijui unaelewa zile. Umeelewa eh? Yani masuala kama hayo, umeona? Kwa sababu nikwambie kitu kimoja bro. Umeona hii simu? Hii ni Pixel. Sawa eh? Hii ni Pixel. Receipt yake ninayo. Neno langu la mwisho ni kwamba Chief Goodlove, msaidie yule kijana wa Kenya. Nenda kakope hata pesa, najua hauna pesa za kumsaidia, lakini baba yake amelala kitandani anasubiri ahadi ambayo uliokuwa umempa. Chief Goodlove, rudisha magari ya watu. Kama kweli hizo ni gari zako, Chief Goodlove, tuonyeshe kadi. Lakini pia Chief Goodlove, unadanganya watu eti oh, mimi nina watoto sijui nini, watoto hawaonekani au watoto wako kiunoni. Mzee wangu, tuishi katika maisha ya ukweli, na msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Hilo ndo neno langu la mwisho. Lakini kitu kingine, mwache kumfananisha Diamond. Mambo kusema eti Diamond ni Chifu ni mkali kuliko Diamond, mnakosea sana. Na siko tayari kabisa kuongelea hilo swala. Yaani ase mimi sitaki, siongei tena. Hemu ngoja. Mimi siongei tena hilo swala. Na inatosha bro.